Uhali gani mwanamichezo, ni kukaribishe kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Leo hii nikienda kukupitisha kwenye kurasa zetu kukuonyesha kile kinachoendelea ndani ya nchi ya Qatar, ikiwa ni mwaka 2022, nayo si mingine ni michuano ya kombe la dunia ambapo timu zinasaka tiketi ya kusonga hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya 16 bora, na tayari kuna timu ambazo zimeshasonga mbele ikiwemo Japani, Spain na mataifa mengine ambayo tayari yamejihakikishia nafasi, huku surprise za kutosha ikiwamo timu ya taifa ya Ujerumani kuweza kuondosha kwenye michuano hii ikiwa ni mapema kabisa kwa maana ya kushindwa kufuzu kwenye makundi, kuvuka hatua ya makundi kuelekea hatua ya 16 bora. Lakini leo hii tunaenda kutazama mechi zingine, na hii ikiwa inahusisha kundi H ambalo limekuwa na msimamo wenye kusisimua unaoongozwa na timu ya taifa ya Ureno yenye alama 6 mpaka hivi sasa, huku Ghana ikiwa na alama 3, South Korea ikiwa na alama 1 na Uruguay wakiwa na alama 1. Yes, leo hii surprise pekee ama kikubwa ambacho watu wengi wanaenda kukisubiri ni ile vita ambayo inaenda kuwakutanisha Uruguay wanapokutana na Ghana. Yes, mchezo ambao leo hii ndio una mashiko zaidi hususan kwa Waafrika wengi na wengi wapenda soka, kwa maana tunarejea historia ambayo iliandikwa mwaka 2010 wakati wa kombe la dunia nchini Qatar, ambapo timu ya taifa ya Uruguay iliweza kuitoa timu ya taifa ya Ghana, mchezo ambao uliweza kuacha pigo kwa Waafrika wengi, uliweza kuacha pigo kwa wapenda soka wengi ambao walikuwa wanafuatilia michuano hiyo ya kombe la dunia, na hii ni mara baada ya Ghana kuondoshwa tena kwa penati ambayo ilikoswa na Asamoah Gyan. Yes, nikurejeshe mwaka 2010, kikosi ama vikosi vya timu hizo mbili ambazo zilikuwa zinakutana. Upande wa Uruguay safu yao ya ushambuliaji ilikuwa ikiongozwa na Edinson Cavani, alikadhalika Luis Suarez namba 9 mgongoni na Diego Forlan, huku safu ya ushambuliaji ya timu ya taifa ya Ghana ikiongozwa na Asamoah Gyan, Inkoom pamoja na Muntari, huku katikati kwenye kiungo akiwamo Prince Boateng alikadhalika Asamoah. Yes, ilikuwa hivyo. Na mwaka 2010, kama wengi ambavyo tunakumbuka, penati ambayo waliipata Ghana iliweza kusababishwa na Luis Suarez mara baada ya kuushika mpira. Naam, na leo hii tunaenda kutazama vigogo wao wa soka wakikutana, huku Ghana akiwa na alama zake 3 akijiweka nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufuzu kuelekea hatua ya 16 bora, kwa maana Uruguay ana alama 1. Na hii ni pekee kama Ghana ataweza kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Uruguay leo hii. Naam, macho masikio ya wapenda soka wengi ni leo hii ambapo kikosi ama vikosi vyote viwili ambavyo vinaenda kuwakutanisha vigogo wao wa soka Uruguay pamoja na Ghana vikiwa vimebadilika kwa ukubwa, huku safu ya ushambuliaji ya Ghana ikiongozwa na Iñaki Williams pamoja na Andre Ayew pamoja na Jordan Ayew. Hali kadhalika kuna Thomas Partey kwenye kiungo, huku safu ya ushambuliaji ya Uruguay nayo ikiwa imebadilika kwa ukubwa zaidi, kwa maana inaongozwa na Darwin Núñez pamoja na Max Gomez, huku kwenye safu yao ya kiungo kikiwa kuna Rodrigo Bentancur, Federico Valverde pamoja na nyota wengine wengi, bila kumsahau Diego Godin ambaye ndiye anaongoza safu ya ulinzi ya timu ya taifa ya Uruguay leo hii. Nikurejeshe kwenye kauli ambayo ameitoa nyota wa kimataifa wa timu ya taifa ya Uruguay Luis Suarez, ambaye amefanya mahojiano kuelekea mechi hii inayoenda kuwakutanisha Ghana pamoja na Uruguay siku hii ya leo. Na hii ni kufuatia kile ambacho alikiandika kama kwenye historia ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 baada ya kuushika mpira ambao ulienda kupigwa penati na Asamoah Gyan na kuweza kukosa, hivyo kuwavusha Uruguay kuelekea hatua inayofuata na kuzima ndoto za Waafrika wengi wakiongozwa na Ghana. Yes, na majibu aliyoyatoa Suarez mara baada ya kuulizwa kuhusiana na kuwaomba msamaha Wanasoka na wa Ghana kufuatia kile ambacho walikifanya mwaka 2010 nchini South Africa, kwa maana ya Afrika ya Kusini, kunako michuano ya kombe la dunia. Majibu ya Suarez yalikuwa kama ifuatavyo: siwezi kuwaomba radhi Ghana kwa kushika mpira mwaka 2010. Wanapaswa kumlaumu mpigaji wa penati ambaye alishindwa kufunga. Mimi binafsi nilipata kadi nyekundu na lilikuwa jukumu lake kufunga na kufuzu nusu fainali. Luis Suarez, nyota wa Uruguay, kuelekea mchezo dhidi ya Ghana aliweza kutoa majibu ya namna hiyo kufuatia swali lililoulizwa kuhusiana na kuwaomba radhi, kuwaomba msamaha wanasoka wa Afrika wa Ghana kufuatia kile alichokifanya mwaka 2010 kuzima ndoto za Waafrika wengi, ndoto za Waghana, na majibu yake ndiyo yalikuwa haya. Yes, leo hii ni iwe mvua iwe jua kwa Waafrika, kwa Waghana, mchezo ambao unaenda kuwaongoza kusaka alama kwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya 16 bora. Ureno yeye akiwa amejiondolea pressure miongoni mwa timu ambazo zinaongoza misimamo ya makundi tofauti tofauti, Ureno akiwa na alama 6 hivi sasa kwenye kundi H, nyuma yake kukiwa kuna Ghana. Itakuwaje leo hii? Basi ni hapa hapa ndani ya Ayoma TV tutaweza kufuatilia na kujua ni yapi yanajiri kuelekea mchezo huu na matokeo yatakuwaje. Basi ni hapa hapa kupitia Ayoma TV tutaweza kufahamu ni kipi haswa ambacho Ghana ama Uruguay wanaenda kutupatia leo hii. Mimi ni Super Diego. Kwa wakati mwingine tena, endelea kufuatilia kurasa zetu za Ayoma Media kuweza kupata kile kinachojiri kuelekea hususan ni kuhusiana na michuano hii ya kombe la dunia. Karibu sana mwanawane.